Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wala hamda illa lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabi ajmain, amma ba'd. Ni kweli Sharifu kutupa sisi nafasi kwa kawaida, ni mimi namuona ni kama simba halati mal ashbali fi ajli, kwamba anaingia pamoja na watoto wake katika vichaka, hawaachi nyuma. Lakini ukiwa na munasaba wa jambo hili, tutabaruku na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye amejifundisha Qur'an kisha naye akawafundisha wengine. Jambo hili kwa mabwana hawa Sheikh Omar Damka, Ramadhani Damka, wameingia katika tangazo hili tukufu la Mwenyezi Mungu kwamba wao ni katika wabora wa watu katika huu ulimwengu, na kwa hakika ni wabora katika kila jambo. Moja ya ubora wao katika jamii ni kuandaa watu watakaotunza amani ya nchi na pia amani ya ulimwengu. Unafahamu hivi sasa dunia inakosa amani kwa sababu hawa khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama hawapo. Kwa hiyo utakuta mahala ambapo hakujasomeshwa Mungu na Mtume, amani inakuwa ni ndogo na pia heshima na adabu inakuwa ni ndogo. Nitakupa mfano. Katika mwaka huu takwimu inaonyesha Amerika, katika nchi ya Amerika kila baada ya dakika 22 kuna mtu anauawa Amerika. Kila baada ya saa moja wanauawa watu 72. Kila baada ya mwaka mmoja wanauawa watu 25,000. Mwandishi wa ile takwimu anasema namna yale mauaji yalivyokuwa makubwa, ilifikia mahala mtu mmoja, kijana mmoja aliua. Alipoulizwa kwa nini unaua, alisema it's just a fun, kwamba ni kitu ninachokipenda. I was testing my target, nilikuwa ninajaribu shabaha yangu. Lakini hii ukiitazama kwa upana ni kukosa madrasa. Tukiwa na munasaba wa hili jambo la ufunguzi wa madrasa, mwaka mmoja nilitembelea South Africa. Nilipofika mji wa Johannesburg, kuna jambo ni somo kubwa kuhusu madrasa nililipata. Nilisikia yuko mwanafunzi mmoja wa Sheikh Muhammad bin Ayub, nikaomba nitembelee madrasa yake. Nilipofika nilikuta ile madrasa ni kubwa, lakini kaigawanya sehemu mbili. Kuna sehemu ya watoto wengi na kuna sehemu ya watoto wengi, wote ni wa kiume na wa kike. Nikamuuliza, mbona hawa watoto wametenganishwa? Asema hawa huku sio Waislamu, hao nao na wengi sana sio Waislamu, na hawa huku ni Waislamu. Hawa nawasomesha Qur'an na taratibu mbalimbali katika dini, masomo yote, lakini hawa kazi yangu ni moja tu, kuwasomesha akhlaq, tabia. Kaambia imekuwaje? Hasa nalipwa hela nyingi sana na wazazi wao, kwamba tabia ya wale watoto waliokuwa wakisoma Qur'an imekuwa ni kinyume kule mtaani kwao, ni watu wenye adabu kwa wazazi wao, kwa kila mtu. Wale wazazi wakauliza, haya masomo yenyewe imepatia wapi tabia hii? Sasa tunasoma madrasa. Basi wakamuomba yule mwalimu awasomeshe akhlaki za Kiislamu, na kwa kuwasomesha akhlaki za Kiislamu wanalipwa fedha nyingi sana. Ndio maana Abul Atahia anafahamika katika watu wa balagha, ni shairi zake sana zinatumika katika elimu ya balagha. Abul Atahia anasema, idha lam tattasi akhlaqu qaumi, idha lam tattasi akhlaqu qaumi, kama tabia za watu wema Hazitoenea katika jamii, ni kwamba tadhiqu bihim fasihatul bilad, kwamba itakuwa kwa wao, yani yatabana mapana ya mji, mji utakuwa finyu kama tabia nzuri zitakuwa hazienezi, tabia nzuri za watu. Maana yake ni kwamba unapopatikana tabia mbaya, jua wewe huwezi ukatoka hata kwenda mtaa wa pili. Ni kwamba mji utakuwa finyu kwako, utabana, huwezi ukatoka ukaenda hapo Shinyanga kama tabia mbaya zikienea sana. Yafahamika katika mauaji ya Albino, Albino alikuwa na taimu za kutembea katika mji, si ndivyo? Saa 8 usiku, saa 9 usiku hawezi, saa 2 usiku hawezi. Kwa nini? Hakuyaenea tabia za watu wema. Tabia za watu wema zinaeneshwa na nani? Na huyu ambaye ni khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, bora wenu yule aliyefundisha Qur'an na yeye akaisomesha ile Qur'an. Kwa hiyo huu ufunguzi hapa uliofanywa na Al-Habib unafungua tabia njema katika huu mji wa Kahama. Itafikia mahala sasa hakuna haja ya ulinzi mkubwa, kwa sababu watu wamejengeka kwa tabia nzuri. Vituo kama hivi ni bora pale ambapo vinapokuwa ni vituo sahihi vyenye asili iliyokuwa sahihi. Ikipatikana ni kituo tu lakini asili sio sahihi, inakuwa ni kituo cha uhalifu badala ya kuwa ni kituo cha kufundisha tabia zilizokuwa njema. Hayo yanadhihirika hivi sasa katika nchi yetu ya Tanzania, mahala ambapo hakuna vituo vya dini ya Kiislamu vilivyokuwa na asili sahihi. Matokeo yake ni kupatikana taaluma isiyokuwa sahihi. Ikipatikana taaluma isiyokuwa sahihi, kunapatikana pia maisha yasiyokuwa sahihi ya watu. Kwa hiyo hapa nyinyi Sheikh Omar Damka na Sheikh Ramadhani Damka na watu wa Kahama kwa ujumla, mnachokifanya mmeanzisha network ya amani. Hii ni network ya amani ambayo itazungumza. Lakini ubora wa mtu ambaye anaisomesha ilmu ni mbora pia katika elimu zote. Hata hiyo hadithi ya Mtume ni kwamba aliyefundisha ilmu ya Qur'an ndiye mwenye ilmu ambayo ni bora kuliko elimu zote. Khairul ulumi ilmul Qur'ani, bora ya ilmu zote ni elimu ya Qur'an. Namalizia nikikuambia hivi, utazame mwaka 1840 na hili tukio la mvua, alafu muangalie mtu aliyefundisha Qur'an ni namna gani ni mbora katika elimu. Mwaka 1840 katika nchi ya Uingereza kuna mtaalamu anaitwa Robert Brown. Robert Brown. Kwa wale wasomi kuna kitu kinachoitwa chemical chemistry. Ukisoma hiyo fani hiyo utajua kwamba mvua inaponyesha kunatokea kitu gani. Basi alisema kunatokea vitu viwili kwenye udongo. Inatokea agitation. Agitation ni mtikisiko, lakini inatokea swelling, kuvimba. Lakini haitokei kuvimba mpaka ijitokee agitation, kwamba ule mtikisiko. Sasa itazame Qur'an na mwalimu wa madrasa, lini alijua taarifa hii kabla sayansi haijafahamu? Nenda katika hii aya inayosema watara al-ardha hamida fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Utaiona ardhi ni hamida, kwamba imetulia haina kitu, na ardhi ni kwamba ni kame, lakini fa idha anzalna 'alayha al-ma, hii faa tukubaliane wasomi tuifanye ni ya taaqibu, taaqibu na takribu, kwamba mara tu mvua inaponyesha ihtazat, il ardhi inatikisika. Kutikisika ndio agitation aliyosema Robert Brown. Warabat, na inaumuka. Huku kuumuka ndo alosema swelling, kuvimba. Wa ambatat min kulli zawjin bahij. Baada ya hapo kwamba inaotesha kila aina ya mmea. Qur'an hapa inasema mmea hauwezi ukaota kwa kutumia mvua, ila hii mvua ifanye kazi mbili kwenye ardhi.
Ifanye agitation na ifanye swelling. Haya aliyajua mwalimu wa madrasa na mtu aliyesoma Qur'an kabla hajajua Robert Brown mwaka 1840. Sasa nini ninachokuambia katika taarifa hii kubwa? Itazame hiyo wau, wa ambatat min kulli zawjin bahij. Ulama wengi wa lugha ya Kiarabu isipokuwa Sibawaihi na Ibn Faris ndio wanaosema kwamba kuna wau inaofidisha taratibu, na moja ya aya wanayoitoa ushahidi ni hii hapa kwamba hii wao sio ya mutlaqul jamii, ni ya wau ambayo inaofidisha taratibu, kwamba baada ya agitation kutokea, mtikisiko na kuumuka ukitokea, basi kinachopatikana hapo, kinachofuatia kwamba wao kwa maana ya thumma.
Wow, naam.
Allahu akbar. Tazama Irshadul Fuhuli katika maelekezo mbalimbali ya hiyo wao imeelezwa vizuri. Min kulli zawji. Ninachoeleza ni hapa, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyefundisha Qur'ani na akawafundisha wengine. Mitaala ya kielimu ya ulimwengu, sisemi ya Tanzania, ya ulimwengu mzima ina tatizo, na matatizo ya mtaala wa elimu, hizi elimu za sekula zina makosa mengi sana, na hayo makosa sababu kubwa ni kukosekana mtu anayejua Qur'ani akashirikishwa katika mtaala wa elimu. Haya, hii ni mada maalum tukisema tuizungumze. Nilikuwa na tabaruku tu kwa huyu lithi ambaye halat ma'al ashbali fi ajmin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.